Naye alhamdulillah, wengi kama hamfahamu, maana naona ameniambia ni mara yake ya kwanza Soya, ndio maana nikasema nimtambulishe. Ni dai mzuri na kwa hakika anafanya kazi kubwa Tanzania nzima hii na nje ya Tanzania.
Lakini kusimama kwangu natekeleza amri ya mlezi wetu Sheikh Mahmud ambaye tuko naye anatulea, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema halaka man laysa lahu hakimun yurshid, akiwa mtu hana mlezi, hana murshidi wa kumuongoza, atapotea, atahiliki. Kwa hiyo sisi tunayo sharafu kubwa kwamba tuko chini ya mabwana wakubwa. Leo sisi tumekuwa wanadamu, hatuna makucha, hatuna mikia, kwa sababu ya kazi kubwa walizozifanya mabwana hawa kutukata meno yetu na kutukata mikia tusiwe wanyama. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, wazidi kutuongoza. Ndugu zangu Waislamu, tumehudhuria hapa kutoka maeneo mbalimbali. Mimi kama alivyonitambulisha Sheikh Mahmud ni imamu wa Arusha, lakini Sheikh alipopiga simu akatoa amri nihudhurie hadhara ya Dodoma na Soya. Sami'na wa ata'ana, nikatii amri ikitoka juu kuja kwa mdogo chini, hata kama ni ombi inatakiwa utii. Sisi wanafunzi mbele ya mashehe zetu hawa ni kama maiti na muoshaji. We kubali tu, sasa utaoshwa kushoto au kulia, utageuzwa. We tulia kama maiti mbele ya mabwana wakubwa hawa. Ndio heshima ya ilmu. Sasa na mimi nikatii amri hiyo, ndio maana mnanikuta leo niko katika kijiji cha Soya mara yangu ya kwanza au wala mara. Lakini katika vijiji vya Kondoa, hadhara ya kwanza kuihudhuria na kuijua Kondoa ni Muisanga kwa marehemu Sheikh Maulidi, Mungu amrehemu. Nilipofika pale nilivyoona wale watu walivyojaa katika hadhara, nilisema maneno haya yafuatayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Makka, kisha akenda Madina kwa kazi ya dini, akafia Madina. Lakini kabla hajafa alifika katika vijiji vya Kondoa kimaanawi. Kondoa Mtume alifika kimaana, kwa maana hakuna kijiji ambacho haisomi maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kijiji Kondoa kuna maulidi. Nikawaambia nyinyi watu wa peponi, wa rangi na si wasi si makabila mengi, lakini nyinyi watu wa peponi kwa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa ninahudhuria maulidi, lakini zote zinakuwa na wali. Maulidi ya kwanza kula ugali ilikuwa Kondoa. Sallu ala nabi. Mtu nyumbani kwake anaandaa hadhara, anawaita mashehe, mwenyewe uwezo wake ni ugali, akapika ugali na nyama tukala. Sallu ala nabi. Mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtafufuliwa na Mtume, semeni inshallah, mtafufuliwa na Mtume Muhammad. Kuja kwetu hapa watukufu wa Islamu ni riziki kama riziki nyingine. Waliotoka Dar es Salaam, waliotoka Nairobi, waliotoka wapi, ni riziki kuja kwenye kijiji cha Soya ni riziki kama riziki nyingine, kama vile kula, kama vile wake, kama watoto, ni riziki. Si tumekuja kwa ujanja wetu, ilishaandikwa kwenye kalamu, tutakuja kwenye hadhara ya Soya siku fulani, mtakaa mahala fulani, ni riziki imeshaandikwa. Ndio maana unaona hapa sisi wote tuliobatika, sisi ni riziki na watu wengine si riziki yao, hawakuja. Ni neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie kwa kuchunga wakati. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, man ruzika khamsa lam yuhrami khamsa, atakayeruzukiwa mambo matano Mwenyezi Mungu hawezi kumnyima matano mengine, atapata moja kwa moja.
Ukiruzukiwa na Mwenyezi Mungu hayo mambo matano, matano mengine kwako wewe huwezi kunyimwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akataja hayo matano, ni tabaruku hata mawili au matatu kwa kuchunga muda, kisha nirudishe maiki hizi kwa Sheikh Mahmud ambaye ameniamrisha nisimame. La kwanza, Mtume alisema man ruzika shukri lam yuhrami ziyada, yoyote ambaye ataruzukiwa, ni riziki hiyo nazungumzia, yoyote atakayeruzukiwa kushukuru hawezi kunyimwa kuzidishiwa. Liqaulihi ta'ala la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mtazidishiwa. Juu yetu sisi waumini wa kweli na Waislamu kila mahala, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, utazidishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La pili akasema waman ruzika sabra lam yuhrima thawaba, atakayeruzukiwa kusubiri huyo hatanyimwa thawabu. Liqaulihi ta'ala innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na subira ni kitu kinaumiza, kuna maumivu utayapata kwa kusubiri. Kwa lugha ya sasa tunasema kusubiri ndiyo ujinga. Ukitaka kupata subira ilivyo ni wewe kuwa mjinga. Amekupiga mtu nasema nashukuru bwana, naomba radhi kama nilikosea, samahani. Amekukanyaga mtu katika gari na kiatu, unamwambia tuondoa mguu, lakini unaniumiza, naomba nisamee. Wewe uliyekanyagwa. Isiwe umekanyagwa unatukana, usiwe umekanyagwa unatoa maneno ya ovyo. Kusubiri ni kitu kina ujira, lakini kina maumivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa katika jalsa na maswahaba, akaja paka akakaa katika kikao kile, lakini katika kishali chake. Darasa ikaendelea, lakini paka akapitiwa na usingizi, akasinzia pale. Mtume akamaliza darasa, paka hajaamka. Alichokifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa akhlaqi, kunu duata bi akhlaqikum, alichukua kisu akaitisha, akakata pale mahala alipolala paka ili asimwamshe, akaondoka na kipande chake akaenda zake. Mimi na wewe, je, paka akilala katika shuka yako na unataka kuondoka, kitatokea nini? Hivyo vigongo vitakavyoshuka hapo, paka hata kuja tena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.